Sasa kiujumla ni haki yangu kuzungumza kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anapotukana mwenyekiti, na ni vizuri sisi kama wasaidizi wake aliotugawa kwenye majimbo tuka defense. Na source kubwa ya mjadala huu imetokana na maneno yanayosemwa na mwanaharakati huru anajiita Msiba. Bahati mbaya mimi huwa simwangalii sana Msiba, niko busy na jimbo langu, lakini kwa wao wanavyolalamika kwamba wanatukanwa na wamesikika wakisema wametukanwa. Kwa hiyo wameamua kumwandikia rais waraka, wameamua kutukana yale maneno aliyosikia. Mimi nataka niwaombe Watanzania, hasa wa jimbo langu na Watanzania wengine wa Samaria wema ambao wanaona kazi zinazofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa watu wote waliozungumza haya maneno, kama ni kweli ni wapuuzi, ni watu wa kupuuzwa, hawana haja kabisa kuvumiliwa, na wao wajitafakari. Na mimi naamini ni wao, kwa sababu leo ni karibia wiki hizi sauti zinazunguka mitandaoni, huu waraka unazunguka mitandaoni, hakuna hata mmoja kati yao amewahi kusimama na kukanusha kusema hii sauti sio ya kwangu. Na mimi kwa bahati nzuri nilishawahi kufojiwa barua, lakini mimi nilikanusha jioni yake tu, kwa sababu mimi haikuwa barua yangu na story ilisha. Lakini hili tunaloliona mwenyekiti wa taifa anatukanwa, ili hali hawa wote na waheshimu ni viongozi wakubwa wa stafu, wanaujua utaratibu. Sisi chama chetu kina maadili kwamba ukiuziwa, ukiwa na tatizo, kuna taratibu za kufuata. Na wao kama viongozi wakuu wa stafu wana access ya kumuona Mheshimiwa Rais muda wowote, saa yoyote. Lakini kama wameamua kulitoa hili ili kudraw attention, tunataka tuwaambie hii yote kelele inayo hata watu wamebanwa mbavu. Kama watu walizoea cross, Magufuli hana cross na ni lazima wakubaliane nayo. Haijalishi wewe ni katibu mkuu mstaafu, haijalishi wewe ni nani, watu wote ni sawa. Na hakuna mahala ambapo wamemwataki rais labda kala ganji, kapiga dili. Kuna watu humu wanaomtukana Mheshimiwa Rais. Unajua mimi nawashangaa sana. Na nikiwachunguza wote haka kagrupu, wote naona kama ni wapiga dili tu. Tuna chuki kubwa ambazo Mheshimiwa Rais kaziba mirija ya watu. Ameziba mkataba la Bagamoyo la kuuza bandari ya Dar es Salaam ambayo watu walishavuta 20% I think. Kama huna maslahi, unateteaje kuuza kipande chako tena cha sehemu ambayo umezaliwa unakipiga dili miaka 100? Magufuli amekataa na ni matakwa yake, ni usimamizi wake. Leo sisi tunateseka na migodi yetu ya Geita hii. Watu walishakula dili 20% long time, tunateseka mpaka miaka 99. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinawafanya watu wabane mbavu. Kuna watu walikuwa na mashirika ya bandari kule bandarini, walikuwa clearing forward, wanapokea mizigo, wana ICD, wana kila kitu kule ndani. Kuna watu walikuwa wanaingiza makontena mpaka 300 hayaonekani kwenye system. Leo wanajiita Wasamaria eti grupu la wazee. Wazee gani? Mimi sipingani na wazee wastaafu wa chama chetu, haijalishi wana cheo gani. Mzee ukikosa busara inakuondolea heshima ya kuitwa mzee. Mzee lazima uwe na busara. Hivi jiulize, kama kweli hawa ni wazee wanataka kuheshimika, inakuwaje watoke public kwenye mambo ya chama? Kwani hawana njia nyingine kama wastaafu? Mbona sisi walikuwa wanatuguide? Kuna watu tumekaa kimya, lakini tunajua mambo mengi sana. Kuna mtu mmoja anabwabwaja, anataka kugombea urais, anataka hivi, maneno ya kipumbavu. Simjui hata ana kazi gani. Haijalishi umefanya kazi serikalini, umefanya kazi ubalozi, umefanya kazi wapi, lakini wewe ni mstaafu. Wamepiga dili mapesa ya Libya, mabilioni ya watu, na kwa bahati nzuri ninao hata ushahidi, hata akinitaka kesho. Zile hela zililipwa kutoka Libya kujenga kiwanda cha kusini, zipo hizo document tunazo. Hata watu waliokimbia tunajua walipo, tunaweza kuwaleta wafungue midomo kunijibu. Nchi yoyote inayopiga hatua, hawa watu wa kuhamisha maendeleo hatuwezi kuwakwepa, na wasijifiche kwa kimvuli cha uzee. Kama wanataka kuwa wanaharakati warudi tupambane. Hawajazuiliwa, bado ni wanachama, wagombee majimbo, wagombee vyeo. Mimi nataka niwaaminishe Watanzania na wanajimbo langu kwamba tunatambua tuna rais mmoja tu na amiri jeshi mmoja tunaye ni Joseph Pombe John Magufuli. Sasa ukipewa kacheo ka uzee usikatumie kwenda kuharibu chama. Kama wanataka kutoka kama wanaharakati watoke, tupambane. Tumepambana na Lowassa mpaka amerudi, itakuwa hawa. Hakuna mtu ana jina, hakuna mtu aliye mkubwa zaidi ya CCM. Wote sisi ni maarufu, wote sisi tunatafuta, wote sisi ni wabunge, lakini hakuna anayekizidi Chama cha Mapinduzi, hata uwe maarufu kama nani. Rais mwenyewe anakiheshimu Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Rais amesema vizuri sana wakati fulani, akasema mimi sitaki kufukua makaburi. Mimi ningekuwa Magufuli leo hii ningeanza kufukua makaburi tuone hiyo midomo. Kwa wote ambao wameguswaguswa hapa, mtu yeyote tu anaweza kuamua kujitokeza. Mimi nimetoa tu kama preamble, halafu tukutane sasa mtandaoni. Najua wanaweza kujibu Nataka nimshauri Mheshimiwa Rais, mwenyekiti, mimi nimekuwa mneki. Tunayo adhabu ya kufukuza watu kwenye chama, hasa wasaliti. Watu kama hao wanaofika muda wanamtukana rais, kiti hakiguswi. Vinginevyo tunamwomba Mheshimiwa Rais huu mchezo akae pembeni, vijana tupo, wenye chama tupo, wakipiga na sisi tutapiga. Na mimi nasubiri, kuna mmoja nasikia kesho anataka kufanya press conference. Haki ya Mungu akifanya, mimi nitafanya press conference ya hatari. Baada ya saa moja ya press conference yake nitafanya press conference, tatoa data toka akiwa waziri, toka akiwa serikalini, toka akiwa nani, na manyaraka na wizi na akaunti zilipowekwa hizo pesa. Na ushahidi tunao. Unaitwa mstaafu unakuwa bado mwanaharakati. Baada yake hiki chama sasa, kuliko tutegemee wazee, kumbe naona vijana tuchukue hii nafasi. Kwa sababu kama wazee ndio tunawategemea wenye busara, wao wanataka kukengeuka kuliko sisi vijana. Sioni busara, na mimi sipingani na uzee kwenye chama. Watu wasinitafasiri vizuri. Tunahitaji wazee wastaafu wenye busara na hekima. Sitamani kuona wazee wanakengeuka kuwa vijana. Wakiwa vijana tutawavalisha kengele kweli kweli, na hapa wakiendelea kuongea maneno ya kihuni ya vijana tutawavalisha kengele, maana sisi hayo ndo saizi yetu.